Tumekubaliana Kalonzo Musyoka akuwe presidential candidate. Mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Watu wetu, nikija hapa, ngoja kidogo, nimwambie tumesikizana, Dr. Fred Matiang'i ndio atapeperusha bendera, mtaunga yeye mkono? Nikija hapa nimwambie Eugene Wamalwa ndio tumesikizana, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme Martha Karua ndio anatosha, mtamuunga mkono? Nikija hapa niseme ni Justin Muturi, mtaunga yeye mkono? Ngoja kidogo Vuvuzela. Na je, watu ya nyumbani, nikija hapa nimwambie wengine wote wamesema Riggy G tosha, mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Harambee! Wacha nimwambie, ngoja kidogo. Wakisema ni mimi, wakisema ni mimi, haki ya Mungu, hii jamani nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Unajua, ngoja kidogo tafadhali, hii watu ya vuvuzela, unajua tumekuja mkutano sasa, hii kelele yenu hatuwezi elewana. Mimi najua mna ile mtu mnapenda, si mngoja nikimuita mpige vuvuzela. Si kila mtu hapa ni Riggy G. Sasa hii mashindano ni ya nini watu vuvuzela? Na muomba nyinyi muache, nikimaliza kuongea yule ameleta nyinyi hapa, mimi najua mumeleta. Nikimuita mpige vuvuzela. Neguo. Tukelikia mchemanio. Nikimalizia ndio niita viongozi. Huyu Kasongo mimi ndio kiboko yake. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Ati mlima imeteleza. Ati mlima amewachia Mungu. Kasongo, you are right. You are very right. Mambo yako imeharibika, enda uombe Mwenyezi Mungu. Pesa yako haifanyi kazi, uongo yako haifanyi kazi. Hata ukija kanisani kuimba nyimbo zetu hakuna mtu anakuamini. Mambo yako imekwisha, mambo yako imejulikana. Sasa vile umesema amewachia Mungu, enda omba Mungu. Lakini ujue sauti ya wananchi ndio sauti ya nani? Ya Mungu. Na mimi nilikuambia siku karibu tukosane. Nikakwambia Kasongo, usiguse mlima. Si nilimwambia? Nikamwambia asiguse nini? Aligusa hakugusa? Kasongo aligusa mlima hakugusa? Si amepata shida? Sasa Kasongo alikuwa anakuja hapa, watu wanampenda. Anawazungumzia, anaenda nyumbani. Hapa sasa akija ndio watu wakuja mkutano yake, si lazima walipe. Sasa wewe ikifika pahali huwezi ongelesha watu bila kuwalipa, si mambo yako imeharibika? Ndio sasa analia kwa Mungu amsaidie. Sasa pale Ol Kalou tuko na uchaguzi mdogo. Ametuma vijana hapo wanunue vitambulisho ya vijana wetu. Mimi naambia vijana wa Ol Kalou, tafadhali msiuze haki yenu kwa Kasongo. Msiuze vitambulisho kwa Kasongo. Kwa sababu pale anajua hakuna mtu ya kumchagua. Sasa hii vijana anawaambia wauze vitambulisho. Naomba vijana pale Ol Kalou, nikiwa baba wenu, tafadhali vijana wa Ol Kalou, nyinyi ni vijana wa DCP, nyinyi ni vijana ya one term, nyinyi ndio askari ya jamii yetu, msiuze vitambulisho. Number 2, chama ya DCP iko na nomination siku ya Saturday. Nauliza wakaaji wote wa Ol Kalou wajitokeze kwa wingi kwa kila polling station pahali wanapigia kura, wachague kiongozi moja kwa wale wanane wako apeperushe bendera ya DCP. Nimeambiwa watu ya Kasongo wamekuwa wakizunguka Nairobi wakitaka kujua ballot paper ya DCP inachapishwa wapi, wakitaka waende wachape ingine, wa mark watupatupe huko Ol Kalou, ndio wale wanapigania viti waseme uchaguzi umeibiwa. Nataka niambie wale wanapigania viti, makaratasi ya DCP pahali inachapiwa Riggy G mwenyewe ndio anajua, hakuna mtu mwingine. Unless waniue, hawezi jua ni wapi. Tena ile makaratasi yetu iko na security features ya kipekee. Kwa hivyo wale aspirants ya DCP, hata UDA wakitoa makaratasi ingine watupatupe ovyo huko kuleta confusion, just ignore. Ballot papers ya DCP iko safe, iko na enough security features. Uchaguzi itasimamiwa kama ya IEBC. Kila mtu atoke nyumbani aende achague yule ambaye anampenda, ambaye ndio atapeperusha bendera ya DCP. Na hapa Kandara itakuwa the same. Next year tutapatia nyinyi nafasi, wale wote wanataka kuwa mbunge wa Kandara wakuje kwa nomination ya DCP ambayo itakuwa free and fair, mtoe kiongozi moja ambaye atapeperusha bendera. Sasa nikimaliza, tuko na operation inaitwa Fagia, ya kufagia wasaliti wote na tokonia tuothe na ngati na kunda ngutume andu aria mendetie nyumba itu nda ciao wandahuhu andu matahunaga ni gutwendia. Mimi niseme nikiwa hapa, niko na heshima kubwa sana na Waziri Alice Wahome, mtoto wetu wa hapa. Alice Wahome is my sister na ameolewa pale Nyeri na tunamheshimu, amekuwa mjumbe wa Kandara for a long time. Yeye ni waziri. Naona Kasongo wanamtuma atukane sisi. Alice Wahome, mimi siwezi jibu wewe because you are my elder sister. Na wewe umeolewa kwetu Nyeri. Wewe ni mama wetu, fanya kazi yako polepole, kula ile kitu na kula kwa Kasongo na ukae na sisi vizuri, kwa sababu Kasongo ataenda nyumbani na mimi ndio nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya next year. Gatiguo. Gatiguo. Wewe vuvuzela. Wewe vuvuzela. Ithe tuticirire. Kaĩ mũrĩ ciongo nyũmũ atĩa inyuĩ? Vuvuzela tũkĩaririe. We mwana witũ Muthoni. Nĩ ũyũ Muthoni wakwa. Niĩ ndingĩgũtengũra. Na niĩ ndirĩ na thĩna nawe. Nĩ ũĩ tumĩte kũraihu. Warutĩire andũ a Kandara wĩra, ũgĩũka ngĩkũheithia wĩra kwaruta ũgĩtuĩka minister, ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio ũraruta. Na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe. Tondũ nĩ mũtu ũreka atĩa? Kana ti mũtu aragĩcaria? Nĩ ndĩrona Gathogo agĩgũtindĩka ũtũrume nĩgetha akene. Niĩ ndingĩgũcokeria na ndingĩtindanĩra na ũhoro ũcio. Niĩ no gũkwĩra ũrĩ mwarĩ wa maitũ atĩrĩrĩ, nyũmba na rika rĩ, nyũmba na rika rĩ, na kumagwo rĩ, na gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩka atĩa? Ngwĩre atĩrĩ Muthoni witũ, ngwĩre atĩrĩ Muthoni witũ, please mwana witũ thiĩ kahora. Mũndũ ũcio ũkũhete wĩra next year andũ a Kenya nĩ maramũinũkia. Na tondũ ũrĩ mwana witũ hihi nĩ ũkabatara rĩ, ũkĩrwo ũtũrume rĩ, ũkaurĩra kanua kĩ? Tondũ hatirĩ bata ũtũrume no ũrĩ mwana witũ. Nawe ndũgũthama gũkũ Kandara, ndũgũthama kwa mũthuri waku Nyĩrĩ, tũrĩ kĩndũ gĩkĩ? Wecaria mũtu na nĩ kĩhoto gĩaku. No werwo ũtũrume rĩ, ũkahũthĩra thimo iria Kasongo atangĩigua tondũ ndamenyaga Gĩkũyũ. Katiguo? Harambee! Tuko na Operation Fagia. Nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Gati, Komerera, Tokonia, Kudago Tome, Wamabocho, Wamabocho, Soprano, na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Hapo isho. Nĩndĩrona agĩtũma mũndũ gũkũ wĩtagwo Soprano. Nĩ mũĩ Soprano? Ni Bonoko si Bonoko? Kuna mtu alichagua yeye? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Ati anatumwa ati ashindane na sisi. Anaweza kweli? Sasa hiyo mtu anatuchekesha.
Akienda mkutano, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, ni Bonoko si Bonoko. Kiti ya deputy president kiti ya kuchaguliwa, si ndio? Huyo ni mfanyikazi wa Ruto, Mr. Yes Sir, mtu tu ya kuambiwa robot, fanya namna hii anafanya, fanya hii, hana akili, hawezi tumia. Sasa wewe Bonoko unashindana na Riggy G, mtu ya kuchaguliwa na watu. Sasa tukifukuza Kasongo waende pamoja na Soprano, si ndio? Mimi niko na viongozi hapa. Kiongozi ambaye amenifurahisha sana na amefurahisha jamii yetu. Mũtongoria ũkenetie nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ kũrũgama na kĩhoto kĩa Mũgĩkũyũ na kĩa andũ a Mũrang'a.